Asifiwe. Kwa majina anaitwa ndugu Richard Mwamwanga Mkulia. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Pia kwa neema ya Mungu ni elda wa kanisa la ACK Canon Jeremiah Kiwinda. Kwa hivyo na tuombe kabla tujaweza kupata somo letu la leo pamoja na neno. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, tunapenda Bwana kukushukuru kwa ajili ya ukuu wako juu ya maisha yetu. Hata Bwana kutupatia siku nyingine tena Bwana, ambayo Bwana umeiweka machoni petu kuendelea Bwana kukutafuta. Endelea Bwana kuinuliwa Bwana kupitia Bwana kwa neno lako. Acha Bwana ukaendelea Bwana kutufundisha na nalo Bwana ukaweza Bwana kutujaza upya katika maisha yetu ya kiroho. Enda pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho, na tukaendelea Bwana kufurahia ukuu wako katika neno hili. Endelea kutenda mema kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Nitasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 kuanzia mstari ule wa 14 hadi wa 22. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mstari kuanzia mlango wa 3 mstari ule wa 14 hadi wa 22. Nitasoma. Kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote niwapendao mimi nawakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, na kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yesu asifiwe. Wapendwa, habari hizi ambazo tunasoma leo ni juu ya kanisa la Laodikia. Ni kanisa ambalo Mtume Paulo alilianzisha, na alipolianzisha ni kanisa ambalo lilikuwa na sifa nyingi. Kwanza, walikuwa wenye nguvu za kipesa, kiuchumi walikuwa wako sawa, walikuwa hata na viwanda vya kutengeneza nguo. Pia walikuwa na uwezo hata wa kutengeneza mafuta ambayo yalitumika kama dawa ya kupaka macho, na dawa hii iliweza kutumika ulimwenguni kote, maana ilikuwa na umuhimu wake. Basi wapendwa hawa wakawa wanaendelea na hali zao tu za kawaida, wakaweza kumsahau Mungu, hata maisha yao ya kiroho yakawa yameenda chini. Basi hapo Yesu Kristo ambaye ni shahidi wa kweli alikuwa anayajua yote ambayo walikuwa wanayatenda hawa wa kanisa la Laodikia. La kwanza, katika mji huo pia kulikuwa na mto ama chemichemi ya maji moto ambayo pia maji hayo yalitumika kama dawa ya uponyaji. Wengi walitamani kufikia maji yale kuweza kuyatumia, lakini shida moja tu, yale maji yalipokuwa yakitiririka katika ule mlima, basi yalikuwa yanapoa, yanakuwa ya uvuguvugu. Basi uvuguvugu huo uliweza kufanya yale maji yasitumike tena. Ndugu wapendwa, Roho Mtakatifu wa Mungu alipoyaona matendo yao akagundua kwamba wana wa Laodikia ama kanisa la Laodikia walikuwa hawako moto wala hawako baridi. Basi Yesu Kristo akatoa onyo kwamba atawatapika kutoka kinywani mwake. Wapendwa, Hili ni onyo kali ambalo makanisa yote yanaonywa na Kristo mwenyewe kwamba yasiwe vuguvugu, la sivyo yatatapikwa yatoke kinywani mwa Mungu. Kusema kweli, wapendwa, hakuna awezaye kuyanywa maji yaliyo vuguvugu kwa sababu huwa hayawezi yakamaliza kiu. Tena isitoshe, wapendwa hawa waliendelea kuingiwa na kiburi. Kiburi chao kilifanya kwamba wao wamefika katika hali ya kifedha, wala hawakuhitaji msaada wowote. Ukisoma mstari ule wa 17 ni kwamba walikuwa wamejitajirisha, wala hawakuwa na haja na chochote. Lakini kumbe katika hali hiyo Roho Mtakatifu wa Mungu aliwaona kuwa wanyonge, akawaona kuwa wenye mashaka, akawaona kuwa maskini na vipofu, tena wako uchi. Wakapewa shauri na Roho Mtakatifu wa Mungu kwamba wakaweze kununua kwake yeye dhahabu iliyosafishwa kwa moto, wapate kuwa tajiri. Pia wakaweze kununua mavazi meupe ya kuvaa ili kuficha aibu yao isionekane, na dawa ya macho ya kupaka macho yao wapate kuona. Wapendwa, katika maisha yetu tunashindwa kujitambua. Na tunaposhindwa kujitambua, basi tunaona kwamba maisha yetu yako tu ya kawaida, na yanapozidi kuwa ya kawaida, basi hapo kuna hatari. Afadhali ujitambue kwamba wewe ubaridi. Katika ubaridi wako wa kiroho utaweza kumrudia Mungu na utaweza kutubu, na Mungu ataendelea kukuinua maisha yako. Ndugu yangu Mkristo ambaye unanitazama kwa sasa, ushauri wangu kwako ni kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu anatusihi kwamba tukaweze kuhutubia dhambi zetu. Tunapoendelea kuzihutubia, basi yeye ataendelea kutupokea na ataweza kuwa na ushirika mzuri nasi katika maisha yetu. Kwa hivyo katika hali yetu ya kiroho, wapendwa, tuendelee kujiangalia sana. Manake waweza kaa uko hapa kanisani, uko pale nyumbani, lakini maisha yako kamilifu ya kiroho hujaweza kuyatambua wala kuyajua. Ni ombi langu kwamba majira kama haya ni vyema ukaweze kuwa na mtazamo tofauti. Vile Kristo anavyokutizama wewe, nawe pia jitazame kama Kristo mwenyewe. Yaani maisha yako ya kiroho yakabidhi Mungu. Uwe mtu wa kutubu na kuomba kila saa, ndiposa utaweza kupata nguvu zaidi za kuendelea na maisha ya kiroho ambayo hayana dosari yoyote. Kwa hivyo tunapojiona kwamba tu wakamilifu mbele za Mungu, saa zingine hata tunaona wengine kwamba tunawadharau, maisha ya kiroho yako chini. Hatupaswi kufanya hivyo. Yapasa kuenenda chini ya mkono wa Mungu, tukaweze kunyenyekea chini ya kiti chake cha enzi, ili dhambi zetu zikaweze kusafishwa, utupu wetu tulio nao ukaweze kuvikwa vazi jeupe, na Mungu ataendelea kuwa mwaminifu katika maisha yetu. Hili kanisa la Laodikia pia, Yesu aliendelea kubisha katika milango ya kanisa lao, lakini waliweza kufunga milango yao, wakaendelea na shughuli zao tu za kawaida. Nasi pia kama Wakristo saa zingine tunaweza ingia katika milango ya kanisa hili, ndio, na tutoke tukiwa hivyo hivyo bila Kristo. Kwa hivyo mchana huu wa leo, kanisa la Mdangenyi, kanisa la Canon Jeremiah Christ Church, Yesu anabisha katika mlango wa kanisa hili, tukaweze kulifungua na mioyo yetu ikiweze kufunguliwa, ili Kristo akaweze kupata nafasi kubwa katika maisha yetu, ndiposa ushirika wetu utaendelea kuwa mzuri pamoja na Mungu wetu. Kwa hivyo tuendelee kujitahidi wapendwa, tunaposikia sauti ya Yesu basi tuwe watu wa kuchukua hatua kufungua milango ya roho zetu ili tukaweze kubarikiwa, ili tukaweze kuinuliwa katika maisha yetu. Tunapofanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ataendelea kutunawirisha katika maisha yetu ya kiroho. Kwa hivyo unaposikia sauti ya Yesu ikikuita, usisite, fungua roho yako, fungua mlango wa moyo wako, maana Yesu yuaja, yuabisha. Na unaposikia maneno haya, ndugu mpendwa, endelea kumgeukia Mungu, endelea kubadilisha maisha yako, mfuate tu yeye peke yake, ukamsikize yeye tu, atazidi kukuinua. Maanake kanisa hili la Laodikia liliposhindwa kumsikiza Roho Mtakatifu wa Mungu, basi hata leo halipo tena, limepotea. Kwa hivyo mpendwa, kuna wengi pale nje wamepotea kwa sababu wameshindwa kumpokea Kristo, wameshindwa kusikia hata sauti ya Mungu katika maisha yao, wamejiona kwamba wako sawasawa. Basi wapendwa, tuendelee kumtafuta Mungu, tuendelee Kujitambua sisi wenyewe na hali zetu na unyonge wetu, na Mungu atazidi kutuinua katika maisha yetu ya kiroho. Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki. Na tuombe. Napenda kukushukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya neno lako. Hivyo basi vile tulivyolisikia unabisha katika mlango ya mioyo yetu. Hivyo basi endelea Bwana kutubadilisha Bwana mawazo yetu Bwana, kuweze kuwa kama wewe Kristo, vile Bwana ulivyokuwa mshauri wa ajabu. Endelea Bwana kuendelea kutenda mema Mungu wa mbinguni. Endelea kuombea kanisa lako, endelea Bwana kufungua masikio yao ili kwamba maneno haya Bwana wakaweze pia kuyapokea, wakaweze pia kuyatendea kazi, kuendelea Bwana kuinua Bwana katika maisha yao. Ijapokuwa Bwana tu wanyonge, tu wadhaifu, tunajua kwamba tumefika katika Bwana maisha ya kiroho, lakini kwamba Mungu wa mbinguni tu wadhaifu mbele zako. Hivyo basi endelea Bwana kutufuta machozi, endelea Bwana kutufuta hata Bwana dhambi zetu. Fungua Bwana macho yetu ya kiroho kuweza Bwana kukujua na kukutambua. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayebariki. Endelea Bwana kuinua kanisa lako hili. Hata kwa wale ambao hawajaweza kupokea karama ya wokovu, tunatuma Roho Mtakatifu sasa Bwana, wanapoenda Bwana kupata ujumbe huu, ukaendelea Bwana kubadilika na kuendelea Bwana kukutafuta wewe Mungu wa mbinguni katika Bwana maisha yao, tutazidi Bwana kuwainua katika njia yako ya kipekee. Endelea Bwana kuwatenda mema kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.